Kitambo. Nataka kusikia sauti nzuri nyororo tu tunapoingia katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So we are the visionary team in the house, plus church members. Our bishop is with us here. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niseme karibu sana. Bwana tutoka se okwana. Tumesema alipokuwa akifanya nini? Akiongea. Nini kafanyika? Roho wa Bwana akafanya nini? Na akamsimamisha wima. Na alipomsimamisha akasikia huyo Roho akisema na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ambia mwenzako usinyamaze. Kama uko nyuma mwambie usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usinyamaze. Ni wakati wa kuzungumza na ni wakati wa kuongea. Amen. Katika harakati ya kuongea, Roho Mtakatifu atashuka. Utasikia watu wanaongea kwa ndimi, utasikia watu wanaongea kwa lugha ya Kimaasai. Kama uko Maasai hapo ongea, tusituke. Utasikia as long as una communicate, the Holy Spirit of the Lord itashuka juu yako na mambo haitakuwa ya kawaida. Sema amen. Sema amen. Yes. Being in the house, a missionary team, visionary team. Nataka tuombee hilo kundi la visionary team. Amen. Hilo kundi la visionary team ni kundi la wachungaji na ni kundi liko na makanisa mengi ndani yake. So ni umoja wa wachungaji ama umoja wa makanisa. Bwana yeye, nataka ufungue kinywa chako. Ikiwa kuna mchungaji unajua, Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna mchungaji unafanya nini? Unajua, si mbaya, mtaje kwa jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie kama kuna mchungaji unajua jina. Hebu taja ile jina unajua, nisikie kama kuna. Eh? Bulldozer. Na mwingine? Na Songoro. Na mwingine? Na mwingine? Ah, kumbe mnajua. Tuko na connection, tuko na milioni 10, tuko na Akiboli Nyasaye Moyo ako hapa. Unamenyete yali on. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye anafanyanga kwa mama wanaonekana vizuri vizuri, wewe taja hiyo atapatikana. Amen. And so many in the house. Tuko na Pastor Milika, tuko na Pastor Kamanda, tuko na ni wengi. Tuko na Pastor Nyanjol, mzee wa kazi wa wengi, tuko na Pastor Henry Nyabuto, tuko na Pona, tuko na nani US Chatacha, tuko na wengi, Joshua wako, Ezekiel wako, and so many pastors in the house. So unapomtaja Bwana anapitia hapo, anafanya kitu mahali. Amen. Kama kuna mshirika ambaye unajua jina lake, don't relax. Litaje, mwambie Bwana kitu. Kwa hivyo kwa visionary pastors tuko na kitu inaitwa Merry go round ambayo tunaendanga kila Jumatatu saa 11 asubuhi, tumetoka na tumeelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunataka kuombea hiyo merry go round ya kwamba Bwana akaweze kuitia nguvu ikaendelee zaidi. Kuna vizuizi, kuna matamshi yanayotamkwa hilo kundi halitaendelea, lakini mimi nimeona likiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika hali kama hiyo, nitakuletea sehemu nyingine ya pili ambao tuko na project tunaotaka kuanza. Tunataka tuanze project kama Visionary Pastors. Kwa hivyo hiyo ni wewe utaiombea ikaweze kuendelea. Amen. Kwa hivyo nataka uinue mikono yako juu, sema Bwana Yesu, jioni ya leo tunakupenda, tutie nguvu. Mwambie Bwana nitie nguvu ili nikatumikie uwepo wako. Mimi ni chombo, weka roho wako ndani yangu akanisaidie ninapokuja mbele zako. Nisamee dhambi, nisamee makosa, nifanye mwana ili nipate kibali cha kunena na mbinguni. Usiku wa leo nataka ninene na mbinguni. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.
Anza kufungua kinywa.